Makamanda wa polisi wa mikoa mbalimbali nchini wamepiga marufuku maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanywa na wafuasi wa baadhi ya vyama vya siasa hapa nchini, ambapo huko mkoani Arusha wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikusudia kuandamana kushinikiza Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa kujiuzulu kufuatia matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012, huku wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakijiandaa kupinga maandamano hayo ya Chadema. Kwa nyakati tofauti, makamanda kutoka mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam wamesema mbali na kwamba suala la mtihani wa kidato cha 4 kuundiwa tume ambayo tayari imeanza kufanya kazi, siku ya Jumatatu Tanzania itakuwa na ugeni kutoka China, ambapo Rais Xi Jinping wa nchi hiyo atakuwa hapa nchini na hivyo maandamano yatasababisha usumbufu.
Mwanza Chadema wametoa taarifa ya kufanya maandamano katika wilaya za Sengerema, Misungwi na Magu. Wilaya zingine bado hatujapata taarifa ya kufanyika maandamano hayo, lakini tuna taarifa ambazo sio rasmi kwamba pia watawasilisha taarifa ya kufanya maandamano hayo. Sisi jeshi la polisi tumeyazuia hayo maandamano na mikutano wanayokusudia kufanya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ambalo ni jambo la msingi sana, swala la matokeo mabaya ya kidato cha 4 limeshaundiwa tume na serikali, na tume inaendelea kukusanya maoni ya wananchi na bado haijamaliza kazi yake. Kwa maana hiyo basi kuna mwanya umetolewa kwa wananchi wenye maoni kwenda kufikisha maoni yao kwenye tume, na hata kama ni malalamiko pia wayapeleke kwenye tume. Hata haya mapendekezo au maoni ya Chadema kwamba wanataka waziri ajiuzulu, ni vizuri yakawasilishwa kwenye tume ikawa ni sehemu ya maoni ambayo yanakusanywa na hiyo tume. Lakini pili, ambalo ndio concern ya kwetu sisi polisi, vipo vikundi mbalimbali vya kijamii ambavyo havikubaliani na haya maandamano. Watu wengine wameshakuja hapa wakisema, wakituambia kwamba watapinga hayo maandamano. Na vile vile tumefuatilia makundi ya wafanyabiashara ndogo ndogo, wengi wao hawakubaliani na hayo maandamano na wanapinga waziwazi. Katika mazingira hayo itakuwa ni si busara kuruhusu hayo maandamano yaendelee, kwa sababu zipo kila dalili kwamba kutatokea vurugu kati ya wale wanaotaka kufanya hayo maandamano na wale ambao wanayapinga. Kwa hiyo ni busara kuzuia hayo maandamano ili tuweze kuendelea kubaki na amani katika mkoa wetu.
Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, lengo la maandamano yao ni kwamba wanataka waziri wa elimu awajibike kwa kujiuzulu kutokana na matokeo mabaya ya kidato cha 4 ya mwaka jana, yani mwaka 2012. Lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, wao maandamano yao wanataka wayafanye ili kupinga maandamano ya upande ambao wanashinikiza waziri wa elimu ajiuzulu, wao wakiwa na hoja kwamba tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaunda tume ya kuchunguza sababu za matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka jana, yani mwaka 2012. Kufuatia taarifa hizo mbili, jeshi la polisi mkoa wa Arusha linakataza maandamano pamoja na mikutano hiyo kwa vyama vyote viwili, na kama wanaona kuna sababu zao ni za msingi, wanaweza kuziwasilisha mbele ya tume kwa njia mbalimbali, kwa sababu tume imesema itatembelea mikoa, lakini pia vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kutoa maoni yao katika tume. Tatu, tumeona sababu hiyo, yani maandamano hayo yanaweza yakawakosesha vipato wananchi. Wananchi badala ya kujishughulisha na mambo ya kuwaletea vipato watakuwa wanazuiwa na maandamano haya, hasa ukizingatia sasa hivi ni kipindi ambacho mvua zinanyesha. Wale watu ambao wana mashamba sasa wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na hata wale wafanyabiashara wa kawaida wengine watashindwa kufika kwenye maeneo yao kutokana na maandamano hayo ambayo yanaweza kawa yanafunga barabara.
Hapa jijini Mbeya ni waliwasilisha taarifa ya kufanya maandamano hayo, Na baada ya ufuatiliaji jeshi la polisi limeyapiga marufuku maandamano hayo. Yakifanyika yatakuwa yamefanyika visivyo halali, ni kinyume cha sheria, na hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote ambaye atashiriki kwa namna moja ama nyingine, ama kutoka ndani ya Mbeya ama kutoka nje ya Mbeya. Walifanya maombi kwamba wanataka kufanya maandamano hayo ili kuendelea kushinikiza waziri wa elimu na naibu wake wajiuzulu kufuatia matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012. Wametoa taarifa kwamba wakifanya maandamano yao wanataka waende wakamwone mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tumefuatilia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, hana taarifa, hakuna taarifa pale kwamba anatakiwa asubiri maandamano tarehe 25 siku ya Jumatatu. Kwa hivyo pale wanapohitaji kwenda kupeleka hiyo taarifa yao, manunguniko yao, kero zao, muhusika hana taarifa ambaye ni mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na kwa hiyo sasa hayana mtu wa kuyasubiri maandamano hayo. Sasa yatakuwa sio maandamano ambayo yatakuwa katika msingi wa kufuata taratibu na sheria, bali sasa pengine itakuwa ni uvamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Zipo taarifa, kwa sababu watakwenda pale ofisi ya mkuu wa mkoa hawatapata majibu. Kwa hivyo wamejiandaa kwamba kutokea pale baadhi yao wataanzisha vurugu. Tunajua madhara ya uvunjifu wa amani, utulivu na usalama. Sasa tumepata taarifa, manunguniko ya wanambeya wengi wakionyesha kwamba hawako tayari kuyavumilia maandamano hayo kwa sasa.
Vyombo vingine vya habari kama tunavyoongea hapa, tunataka kusema maandamano haya, niwaambie wananchi wa Temeke kwamba si maandamano halali, ni maandamano batili, hayana msingi wowote ambao ningetaka kuwashawishi washiriki, japo maandamano ni sehemu ya uhuru wa kikatiba, lakini maandamano haya naomba nitamke kwamba si halali. Kwa hiyo ninaomba niwashauri wa Tanzania wenzangu, wananchi wa Temeke kwamba tarehe 25 kila mtu aendelee na shughuli zake kama kawaida. Haya maandamano asijihusishe, kwa sababu kama atataka kushinikiza, kulazimisha kugongana na serikali kuhusu maandamano haya, nataka niseme kwamba serikali haipo kuvumilia watu wakileta uvunjifu wa amani, watu wakileta uharibifu wa mali, watu wakileta wasiwasi wa maisha kwa watu. Hapana. Chadema ni Chadema, sio Watanzania wote milioni 40 ni Chadema. Kuna wengine wana shughuli zao, ni chama cha CUF, CCM, chama gani, chama gani, wengine hawana kabisa.